Haleluya. Nisomee kitabu kimoja tu, Methali 29:11. Kwa hapo nilipo tu kuna kitu nataka kusisitiza. Hasira ikitutawala hatutafanya kazi ya Yesu vizuri. Soma kwa haraka bwana, mimi si mhubiri.
Kitabu cha Methali mlango wa 29 mstari wa 11.
Ehe.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Amina.
Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote,
Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote.
yote, bali mwenye hekima huizuia
Ehe. Bali mwenye hekima huizuia na kuituliza.
na kuituliza.
Haleluya. Mpumbavu akikosewa anataka kudhihirisha kwamba yeye ana hasira zote. Kama ni kelele atapiga, kama ni vita atapigana, kwa sababu anadhihirisha upumbavu wake. Lakini mwenye hekima huzuia hasira alafu akaituliza. Umewahi kuzuia hasira alafu ukatulia? Huyo ndiyo mwenye hekima. Hapa kanisani, kama tulikoseana, kama tulikwazana, tuwe wenye hekima, tuzuie hasira na tuitulize, tusiwe wapumbavu wa kutaka kuonyesha sisi ni akina. Haleluya. Kwa kazi ya Yesu usitake kujionyesha kwamba mimi nimekosewa, haiwezekani, haiwezekani. Huo ni upumbavu. Mpumbavu hutaka kuthibitishia watu kwamba mimi naweza kupigana, mimi naweza kuongea. Unasikia mtu anapiga kelele hata kama amekosana na jirani, kila mtu. Wewe mwenye hekima zuia hasira yako, alafu kishaizuia itulize, alafu baadaye yule anayepiga kelele atakuja kukuona wewe una hekima zaidi yake. Si sawa? Hapa ndani ya kanisa ndiyo maji mengi yamepita chini ya briji, lakini wacha tuzuie hasira zetu na tuzitulize na tuonyeshe upendo, tusije tukaonyesha hasira yetu yote kama wapumbavu. Haleluya! Na tukiwa na hekima tutasonga. Hakuna mahali kuna watu ambapo watu hawakosani, hata vikombe kabatini hugongana. Leo tutaongea kwa upendo, na ukisikiza hiyo andiko vizuri 29:11 Methali, jiondoe katika ujinga wa kushika maneno na kuzuia maneno. Mimi nilitendewa, mimi nilifanyiwa, wataniona, watajua mimi ni nani. Hiyo haitakupeleka mbinguni. Mbingu utapelekwa na kusamehe na kutubu basi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wacha nimlete mnenaji tu. Kabla sijamleta mnenaji, fungua Biblia yako. Hakuna nyimbo ya kuleta mnenaji. Fungua Biblia yako Mathayo 6:9. Mnenaji mahali huko, ikiisha hiyo uwe umepanda mahali hapa, alafu nitarudi baadaye kwa maombi. Mathayo 6:9 inasemaje? Twende kwa pamoja. Soma tu kwa Biblia, twende kwa pamoja. Mathayo 6:9, twende. Tulia, tulia. 1 2 3 start.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Yes, inapendeza, inapendeza. Basi naomba tu upate mahali ukae, utoe kalamu yako, kitabu chako, neno limeshakwisha kuombewa. Hiyo ndio ombi la neno. Amina. Nina vitabu vingi, naomba uwe makini na hata vingine huenda nisiviseme. Amina. Kwa hiyo nashukuru kwanza kwa kufika kwako, na kwa faida ya wale ambao hawanijui, naitwa mtumishi JR. Monyo, niko hapa chini ya Servant Charles Ongoro, nimeoa, niko na bibi na watoto.
Amina. Ni baba. Amina. Mwenzangu husema black is my favorite, mimi white is my favorite. Amina. Bila kupoteza muda naenda kuongelea habari ya siri ya utauwa ama siri ya Mungu katika Kristo. Ukisoma Wafilipi 2:2, msomaji hebu nisomee, ndio nimeanza hivyo. Wafilipi 2:2.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa 2.
Piga pause. Na mwingine alifungulia Wakolosai 2:2. Tuanze na huyo Wakolosai.
Kitabu ni Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 2 nasema, ili wafarijiwe mioyo yao
Ndiyo. Ili wafarijiwe mioyo yao
wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote
wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote
wa kufahamu kwa hakika,
wa kufahamu. Underline hilo neno, wa kufahamu kwa uhakika,
wapate kujua kabisa siri ya Mungu,
wapate kujua hakika siri ya Mungu. Hiyo ndio naenda kuongelea, siri ya Mungu,
yaani Kristo.
yaani Kristo. Yaani kumbe Kristo ni siri ya Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa nini Kristo anakuwa ni siri ya Mungu? Kuja kwa Kristo ni mafumbo, na mpaka wa leo yamkini hata wengine ni mabishop hawajajua siri ya Kristo kuja duniani. Amina. Yamkini wengine ni wateule lakini hawajajua Kristo ni nani. Huyu Yesu Kristo ni nani? Wanajua kuna Mungu, kuna Roho na kuna nani? Yesu ambao ni mwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio maana katika Mwanzo kuna mtu alipambana na malaika, lakini huyo malaika alikuwa amebeba utukufu wa Kristo. Yaani alikuwa hapo ni Kristo amejificha ndani ya malaika. Kwa maana nikikuuliza swali, huyu Mungu tunayemwabudu anaweza jambo ambalo hawezi kulifanya ni lipi? Kuna jambo ambalo Mungu hawezi kulifanya? Tazama, Mungu huyo anambatiza Yohana Mbatizaji akiwa ndani ya tumbo la Mariamu. Sijui kama unanipata. Ndio maana pale Elizabeth alipokumbatiwa na Mariamu anasema nalipokukumbatia tu nalihisi tofauti katoto. Yaani hapo ndio Yohana Mbatizaji anafanyaje? Anabatizwa na kupewa roho ya Eliya. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi katika hiyo kitabu Yakobo Mwanzo 32:29, Yakobo alipomenyana na yule malaika, kuna kitu Yakobo anasema, anataka kujua, anamuuliza basi niambie jina lako. Lakini hakuambiwa. Hebu soma. Nimesema kuna vitabu ni vingi. Yakobo, hiyo kitabu ya Mwanzo 30, na wasomaji jaribuni kuambia, nakwambia na vitabu vingi. Jaribuni kuambia ili tusipoteze network. 32:39 Genesis 32:39 Mwanzo. Wacha nisome kwa ajili ya muda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki, akapotea. Hakumwambia jina lake. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakumwambia nani? Yakobo jina lake. Hapo ni mwanzo. Yakobo anataka kujua jina la huyo aliyekuwa amepambana naye usiku kucha. Lakini sasa ukija katika Kutoka 6 anajitambulisha kwa jina lake lingine. Nikikwambia unajua unaweza pata kwa mfano Sangasuma. Unaitwa Sangasuma, si ndio? Lakini ukiwa pale katika ule msikano wako unaitwa dereva Sangasuma, si ndio hivyo? Amina, sijui kama unanipata. Mzee Tuti anaitwa Mzee Tuti, lakini akiwa pale kazini kwake anaitwa fundi wa mbao Mzee Tuti. Na Hawakunijua. Nilijulikana kama Mungu mwenye enzi. Lakini kwa jina langu Jehova. Sasa Jehova ndio nimebeba Jehova Nisi, Jehova Jire. Hii Jehova Nisi, Jehova Jire ni kulingana na kile kilichotendeka kwa wakati ule. Pigia Yesu makofi mazuri. Alipompatia Abrahamu sadaka ya kondoo, hapo akaitwa Jehova Jire. Maana ya Jehova Jire, Mungu amejitolea. Pigia Yesu makofi mazuri. Sijui kama unanipata. Sasa swali langu ambao watu wengi wanajiuliza, kama huyu Yesu anaongea, anajitaja kuwa ni Mungu, kwa sababu kuna Mafarisayo katika Yohana 10 wakamwambia amekufuru kwa sababu yeye ni mwanadamu lakini anajiita kuwa ni Mungu. Ni kwa sababu ni siri ya Mungu katika Kristo. Yaani Yesu alikuja kimafumbo. Ukisoma Yohana 2 kushuka mpaka 20 na upuzi hapo, unapata Yesu anasema aliwajua wanadamu. Kwa hivyo hakuna mtu anayestahili kumwambia habari za wanadamu, maana aliwajua. Ndio maana alikuja kimafumbo. Sijui kama unanipata. Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimekwambia niko na vitabu vingi, ukiwa nami makini utanipata. Ile Kutoka 6:3 ndio hiyo, anasema kwa jina langu Yehova sikujulikana. Nimekwambia jina linakuja kulingana na, yani kama mimi sasa hivi ama pastor. Huyu pastor anaitwa pastor. Hili jina limeongezeka, si ndio? Lakini ana jina lake bado. Na akitoka pale akiingia pale ndani kwake akiwa amekaa kwenye meza yake ya utawala wake ndani ya nyumba, haitwi tena pastor, anaitwa baba. Si ndio hivyo? Sasa haya ndio yanakuja. Lakini pale Yesu anasema, Mungu mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo anasema kwa majina yote ambao wanadamu wamenijua kwalo, amelitukuza jina moja. Amina. Tutalipata tu tukisonga mbele. Tutaenda tu, tunaenda Agano Jipya, Agano la Kale kwa Agano Jipya kuthibitisha. Amina. Haya, wasomaji wangu, nimewambia twendeni mbio mbio kwa sababu muda uko upande wangu. Amina. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako, wanijua Baba, wanijua Yesu, wanijua, oh, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako, wanijua Baba, wanijua Yesu, wanijua. Ukija Kutoka mlango wa 33, 33, mstari tutaanzia 20, lakini kabla hawajasoma 20 ama pia wanaweza kosa kusoma, naeleza hapa. Unampata ni Musa ametembea na Mungu ambao jina lake ni Yesu Kristo. Sasa anamwambia Mungu, ikiwa mimi Bwana nimepata neema ya kuongoza hao Wanaisraeli watu wako, basi nionyeshe utukufu wako, nionyeshe angalau utukufu wako. Kuna maneno Yesu anamjibu. Hebu twende wasomaji hapo 20. Sikiza haya maneno.
Kitabu ni Kutoka mlango 33 kuanzia mstari wa 20 inasema, kisha akasema, huwezi kuona uso wangu,
Ndio. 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 Huwezi kuona uso wangu, maana
maana mwanadamu hatauona akaishi.
mwanadamu hatauona Ishi. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani Kristo akija na utukufu wake wote, mwanadamu hawezi kumwona akafanyaje? Akaishi. Lakini bado Musa aliendelea. Hebu endelea hapo chini. Anamwambia basi angalau.
21.
Ndiyo.
Bwana akasema, tazama, hapa hapana mahali karibu nami,
Bwana akasema, tazama. Ndiyo.
nawe utasimama juu ya mwamba.
Sasa utasimama juu ya mwamba. Maana tena hilo jina mwamba ni lake bado. Yaani mwamba maana yake Yesu amepunguza ule utukufu. Akionekana na utukufu wake wote, Musa ameisha. Kwa hiyo amemwambia utasimama juu ya mwamba. Yaani wewe utasimama juu ya Kristo kidogo tu, lakini hutaiona full.
22.
Ndiyo.
Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu,
Alafu kisha utakapokuwa unapita utukufu wangu,
nitatukia katika ufa wa ule mwamba.
ndiyo. Hebu twende.
Nitarudia, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita.
Ndiyo.
23.
Ndiyo.
Nami nitaondoka mkono
Nami nitaondoka, nami nitaondoa. Twende polepole jamani, ukipoteza 2 points hapo umepoteza maana.
wangu.
Tafadhali soma kwa taratibu kwa ustadi.
23.
Ndiyo.
Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wako hautaonekana.
Tosha. Tosha, huko atajisomea. Pigia Yesu makofi mazuri. Hii inamaanisha hata Mafarisayo na Masadukayo waliokuwa wamelisoma Torati vizuri, hili liliwapita. Ndio maana hawakujua kama Kristo ndiye Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini isitoshe, kukatokea nabii alipoanza kutabiri kuja kwake, kwa sababu Yesu ana focus na kumkomboa wanadamu. Sasa akiwa amefocus na kumkomboa wanadamu, ashawajua wanadamu kwa sababu yeye ndo aliwaumba. Akajua nikija wakanitambua mimi ndiye, wanadamu wanaweza nifanya nikawapoteza wote. Nikawa ile mission yangu ya kumkomboa wanadamu nisiikamili. Ndio maana nakwambia ni siri ya Mungu katika Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani kwa lugha nyingine nakwambia Jesus is God. Twende kwa Isaya 7, anasemaje? Isaya 7:10. Na mwingine afungue Luka, tulia hapo Luka 2:11. Nataka twende hivyo. Isaya sasa huyu anatabiri. Isaya ni nabii, anatabiri sasa kwa kuja kwa huyo Mungu akiwa amepunguza utukufu wake ili awafundishe wanao, ili awapatie wanao maadili. Ndio?
Kitabu ni Isaia mlango wa 7 mstari wa 10 inasema, tena Bwana akasema na Ahazi
Ndio. Tena Bwana akasema na Ahazi akinena, ndio, jitakie ishara ya Bwana Mungu.
akinena. 11, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako
Sikiza, jitakie ishara ya Bwana Mungu.
wako wako, itake katika mahali palipo chini sana,
Mungu. Itake mahali palipo chini sana.
au katika mahali palipo juu sana.
Hapa anaficha tena, anasema au katika mahali palipo juu sana.
12.
Ndio.
Lakini Ahazi akasema, sitaitaka
Lakini Ahazi akasema sitaitaka mimi hiyo ishara na yaamini.
wala sitamjaribu Bwana.
Wala sitamjaribu Bwana.
13.
Ndio.
Naye akasema, sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi.
Naye akasema, sikilizeni sasa. Ndio.
Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia?
Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mnataka kumchosha Mungu?
14.
Ndiyo.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ishara. Tazama, bikira atachukua mimba.
Tazama, bikira atachukua mimba. Hapo Mariamu bado hajazaliwa. Huyo bikira Hatujamjua jina, lakini tumeambiwa kuna bikira. Hizo ni ishara. Bikira atachukua mimba,
Atazaa mtoto mwanaume,
Atazaa mtoto mwanamume,
naye utamwita jina lake Imanueli.
Naye utamwita jina lake Imanueli. Imanueli. Hebu twende tuipate katika Mathayo 1:20. Hiyo Imanueli sasa inatafsiriwa sasa. Hilo ni Agano Jipya. Ni tunaenda. Amina. Nakwambia vitabu ni vingi mpaka Qur'an, lakini shika hii, siku nyingine mwingine atakuja afundishe kwa ufunuo zaidi. Amina. Mathayo 1:20 anasemaje?
Kitabu ni Mathayo 1 mstari wa 20 inasema, basi
Ndiyo. Ndiyo. Basi
alipokuwa akifikiri hayo,
sasa hapa ni Yusufu. Yusufu amemkumba. Yaani niko na mtu nimemposa na kitambi kinakuwa. Na karne hii ambayo tuko, huyu ni wa kupigwa mawe, lakini nimempenda. Sasa hapa ni aibu kwangu. Yusufu akafikiria, ile tu kufikiria tu jinsi atakavyomtoroka huyu bikira aliyekuwa hii ni bikira na mimba. Roho anamtokezea.
tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto
Ndiyo. Malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto.
akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu. Maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
21.
Ndiyo.
Naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu.
nao utamwita jina lake Yesu. Yesu,
Kwa mara ya kwanza jina hilo linafunuliwa na nani? Na malaika. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa mara ya kwanza ndio linasikika jina hilo, halijawahi kusikika huko hata manabii na mitume waliopita.
maana yeye ndiye atakayeokoa
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
watu wake na dhambi zao. 22.
Ndiyo.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana
Haya yote yamekuwa ili litimie neno lile neno la Bwana, ujumbe wa nabii ikisema,
kwa ujumbe wa nabii wakisema. 23. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli,
tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Immanueli,
yaani Mungu pamoja nasi.
yaani Mungu pamoja na wanadamu. Pigia Yesu makofi mazuri. Bado watu wanangoja siku ya hukumu, waje wamuone Yesu huyu hapa, waje wamuone na Mungu huyu hapa, na Roho ambao ni Baba huyu hapa. Mtangoja sana, lakini yeye ndiye. Pigia Yesu makofi mazuri. Hapa Isaia tabiri lake limekitakamilika, na bado hakutabiri tu hapo. Kuna mahali tena Isaia anamueleza Yesu jinsi atakavyokuja na hizo ishara. 9:6 Isaia. Luka tumebaki nayo tu pale pale 2:11, sijaisahau. Isaia 9:6.
Kitabu ni Isaia mlango wa 6 mstari wa 9.
9:6 9:6.
Sawa, 9 mstari wa 6. Inasema, maana kwa ajili yetu
Ndiyo. Maana kwa ajili yetu, hili ni neno la tena anatabiri Isaia, anatabiri kuhusu nani?
mtoto,
Huyu mtoto.
maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanaume,
tumepewa mtoto mwanamume.
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Hebu rudia tena, na uwezo
Wa kifalme utakuwa begani mwake,
utakuwa begani mwake,
naye ataitwa jina lake
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Hebu rudia tena, rudia tena wakupate.
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu. Sasa hebu piga pause hapo, piga pause, piga pause hapo. Sikiliza sasa. Hapa kama huyu ameitwa Mungu mwenye nguvu, basi kuna Mungu wangapi?
Twende kwa Isaia 43. Anasema kabla ya mimi hakuja kuwepo Mungu mwingine. Isaia anamwambia mimi ndimi, na kabla ya mimi hakujaumbwa Mungu yoyote. Anakataa. Sasa huyu si ndiye? Kwa sababu shetani tu kwa kutamani tu kukaa katika kiti kama cha Mungu, unaambiwa kulitokea vita, akateremshwa mbinguni. Shetani tu, angalia Nebukadneza alipopandisha moyo wake mpaka akajiona kama Mungu, alikula nyasi akawa kama mnyama. Lakini Yesu huyu ni mwanadamu kweli? Mbona hakukufanyika chochote? Huyu si ndiye huyu? Swali jiulize, utapata majibu. Swali jiulize, utapata majibu. Amina. 43:11 Isaia, sikiza.
Kitabu ni Isaia 43 mstari wa
Ndio 11.
11 inasema, mimi naam, mimi
Mimi naam. Sasa ni Mungu anasema mimi naam,
ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi.
Mimi ni Bwana, zaidi yangu hapana mwokozi. Yaani kumaanisha zaidi yake, zaidi yake hapana mwokozi. Hebu endelea hapo mpaka 13. Kuna kitu bado anasema.
12.
Ndiyo.
Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu.
Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu.
Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu.
Ndiyo.
13. Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu.
Naam. Tangu siku ya leo mimi ndiye. Tosha. Hebu tuthibitishe hili andiko katika Tito wa kwanza, Timotheo wa kwanza 4:10. Sikiza. Amesema hapa hapawa kuja kuwa Mungu mwingine na mimi ndiye. Lakini Timotheo wa kwanza 9, hiki cheo bado Yesu amekishikilia. Timotheo wa kwanza 4:10. Soma msomaji kwa ufasaha.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 10.
Ndiyo.
Kwa maana twajitabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumainia Mungu
Ndiyo. Ndiyo. Tunamtumainia Mungu aliye hai,
aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote
aliye Mwokozi wa watu wote,
wote, hasa kwa waaminio.
hasa kwa waaminio. Waaminio wanafuata nani? Wanafuata Yesu ama ndio Mungu? Si ndio Yesu ambaye jina lake ni Mungu? Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini mpaka wa leo watu wanajua Yesu ni mwana wa Mungu. Mpaka wa leo yakini watu wanajua kuna Mungu, kuna Mwana na kuna hivi. Mpaka wa leo watu wanangoja wakija kufufuliwa waone viti vingapi? Vitatu. Wavingoja sana, sijui kama vitaonekana. Hilo ni swali ambalo lazima upate jibu wewe mwenyewe. Yohana 10. Yohana 10. Umefika? Anzia 33. Ama 33 itakuwa imeenda mbali au utapata hiyo point. Anzia 30. Yesu huyo anaongea.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 30 inasema, mimi na Baba tu mmoja.
Ndiyo. Mimi na Baba tu moja.
31. Basi Wayahudi wakokota mawe tena
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
ili wampige. 32.
Ndiyo.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
katika hizo mnanipiga kwa mawe? 33.
Ndiyo.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi
Wayahudi wakamjibu, Kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu,
Lakini kwa sababu wewe uliye mwanadamu,
wajifanya mwenyewe umungu.
Wajifanya mwenyewe umungu. Wayahudi hao waliosoma Torati anamwambia wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Lakini si Isaia ametuambia mtoto atazaliwa na watamuita Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Isaia tena 9:6 amesema huyu ambaye amezaliwa ni Mungu mkuu. Yaani Yesu kumaanisha hakuna zaidi yake. Yaani si rais mdogo, huyu ni rais zaidi ya rais. Bado mnatarajia kumuone Mungu mwingine mumuulize jina lako nani? Musa. Kutoka hiyo utasoma nitaeleza. Musa akatumwa na huyo Yesu akaambiwa nenda utoe watu wangu Misri. Akasema nikienda huko hao Wanaisraeli wakiniuliza huyo Mungu aliyekutuma jina lake nani? Najua leo mnajua vizuri hilo andiko. Akasema mwambie mimi niko ambaye niko amenituma kwako. Hili neno linathibitika tena katika Yohana 8:58, nisome. Anasema kabla ya Ibrahimu mimi niko. Yaani Yesu alikuwa wakati wa Ibrahimu na bado watu wanahesabu Yesu ni mwana wa Yusufu. Nishalisoma, twende mbele. Nishalisoma hivyo ndio nimelisoma hivyo. Mimi napigia Yesu makofi mazuri. Ndio nimelisoma hivyo. Wakaulizana, mtu huyu ni nani? Jina lake nani na ametoka wapi? Wakashangaa vile anavyosema, ni tofauti na viongozi wao. Ana mamlaka na nguvu ya asili. Je, mtu huyu si mwana wa Yusufu? Hawakujua ametoka mbinguni. Huyu ni Mungu pamoja na wanadamu, ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, katoka kwa Mungu, mwana wa azali. Mungu kweli kweli kweli, Mungu kweli kweli, ana uwezo wote, yeye hana mwisho. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani huyu Yesu ni Mungu kweli kweli, tena ana uwezo wote. Nimekwambia vitabu ni vingi, hata vingine unavijua, lakini twende tuna hivi kwa ule muda ambao nitakuwa ninautumia, vingine tutaendelea kuvipata zaidi. Lakini cha muhimu ujue Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu. Na hii ni siri iliyofichwa. Amina. Mathayo 23:34. Msomaji wangu, ifika hapo ngoje. Umefika? 34 mpaka 37. Alafu mwingine atafute Kutoka 23. Hapa tena Yesu anakuja akiwa amejificha katika umbo la malaika pasipo mtu kumtambua.
Kitabu ni Mathayo 23 mstari wa 34 inasema, kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii,
Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii
na wenye hekima na waandishi,
Na wenye hekima na wahandisi, na wengine wao nyinyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu.
na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji.
Ndiyo.
35.
Ndiyo.
Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki
Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki.
iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia.
Hebu rudia polepole hapo, sipoteze kitu.
Nitarudia, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia
Ehe. Ehe. Ehe.
mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu.
Mliyemuua. Kumbe kuna mtu aliuliwa mahali patakatifu. Ehe.
36.
Ndiyo.
Amini nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki.
Amini nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hichi. Hayo aliyopata kutoka. Hayo ni maneno Yesu anaongea, ambapo huko ukisoma Isaia 43, haya ni maneno Mungu aliyanena mwenyewe pia. Anasema nimetuma manabii mmoja kila asubuhi nikirauka, natuma nikituma. Ehe, Kutoka 23. Kutoka. Kusoma huku fungua. Kutoka 23:21.
Kitabu ni Kutoka mlango 23 mstari wa 21.
Ndiyo.
Jitukuzeni mbele yake, muisikize sauti yake,
Ehe. Muisikize sauti yake.
wala
Piga pause hapo nieleze kidogo. Hapa ni Wanaisraeli wanatolewa Misri, wanatembea. Mbele kuna nguzo ya moto, nyuma kuna nguzo ya moto. Sasa kumbe kuna malaika amewazingira mbele na nyuma. Wanaambiwa huyo malaika atawaongoza, lakini huyu malaika si malaika wa kawaida. Huyu malaika amebeba jina langu. Huyu malaika msimkasirishe. Alafu tena huyu malaika ana uwezo wa kuwasamehe. Jamani, kuna malaika ambaye anaweza kutusamehe. Huyu si ndiye huyu? Huyu si ndiye huyu? Hebu sikia hapo, ehe.
muisikize sauti yake,
Muisikize sauti yake,
wala msimtie kasirani,
wala msimtie kasirani, maana
maana hata wasamehe makosa yenu,
sikiza, huyu malaika hata wasamehe. Na sisi tumeambiwa katika maandiko, sisi ndio tutahukumu malaika. Tena huyu malaika hata wasamehe dhambi zenu. Huyu malaika wa kawaida kweli? Kuna siri kuna kitu kimejificha ndani yake. Haya, tuendelee, tutapata kujua. Ehe.
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Kwa kuwa kumbe jina la Yesu, kwani kuna jina lingine limo ndani yake? Si ni jina la Yesu limo ndani yake? Kwa sababu tunaambiwa kila ulimi na kila goti litakiri Yesu, na hilo jina lililookoa wanadamu. Sasa kuna jina lingine hapo ama si hili? Ni hilo hilo. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimekwambia tunaenda moja baada ya nyingine. Isaia 45 tena unapata Mungu kuna maneno ananena hapo mazito, lakini huku tena haya maneno yanakuja kuthibitishwa na Yesu. Jamani, Agano Jipya yanakuja kumwangukia haya maneno. Isaia 45:23. Na mwingine asimame kwa Wafilipi 2:10. Asimame hapo akingoja. Ehe. Nimekwambia sitasoma vitabu vingi kwa sababu vitabu ni vingi na kuthibitisha Yesu ni Mungu. Ehe.
Kitabu ni Isaia 45 mstari wa 23 inasema, kwa nafsi yangu
Ndiyo. Ehe. Kwa nafsi yangu. Sasa leo ni Mungu anasema kwa nafsi yangu. Ehe.
nimeapa neno hilo limetoka kinywani
Nimehapa neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala litarudi.
mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu
Ya kwamba mbele zangu, mbele za Mungu, yani mbele za nani? Ya Mungu. Ehe.
kila goti litapigwa,
Kila goti litapigwa, Kila ulimi utaapa.
kila 24. Mmoja ataniambia.
Tosha hapo mbele hata shida. Twende wa Filipi sasa. Tunataka kupatia point. Umeambiwa amesema ameapa. Ameapa yeye mwenyewe. Tena wa Filipi.
Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 10 inasema, ili kwa jina la Yesu
Ndio. Ili kwa jina la Yesu kila goti litapigwa.
kila goti litapigwa, la vita vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. 11. Na kila ulimi
Na kila ulimi ukiri.
ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Jamani, mpaka sasa hivi bado hakuna mtu ameshajua Yesu ndiye Mungu. Suma. Mpaka sasa hivi bado hujajua Yesu ndiye. Jose Kabita. Mpaka sasa hivi bado hujajua Yesu ndiye Mungu. Basi tumeambiwa tuenende tukawafundishe wao wasiojua. Hii ujumbe nimeileta kwa sababu ya nini? Tunakutana na watu bado mpaka wale wana mabishano ya kuhusu Mungu na Yesu na Roho, ambapo kama huna hivi vifungu yeye mwenyewe atakukoroga na hapo hapo atakubatiza uingie dini yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Anasema kwa nafsi yangu nimeapa mimi. Sasa simuulize huyu mtu, huyu anasema ameapa, kila goti litapigwa mbele yake na kila ulimi utakiri mbele yake. Halafu na huyu naye anasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Huyu ni nani na huyu ni nani kama siye mtu mmoja? Hakupe majibu na hatakupa, atakuzunguka Kariakoo na Kariobangi, mwisho atakuacha njia panda. Pigia Yesu makofi mazuri. Vitabu ni vingi, ni vingi sana. Hata hapa nikianza kuuliza kuna kitabu kingine, nitaonyeshwa mikono. Twende mwalimu, vitabu ni vingi, ndio naweza hivyo. Patia mwalimu microphone atupatie kitabu kingine ya kumuonyesha Yesu ndiye Mungu, yaani siri ya Mungu katika Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Vitabu ni vingi.
Vitabu ni vingi tu sana, lakini nitaenda ule upande mwingine wa ile dini nyingine ambao wanasema kitabu chao kina uhakika zaidi.
Kabisa.
Amina.
Amina.
Na wacha nianze hivi kwa mtazamo tu wa kawaida. Katika Biblia ukisoma Agano la Kale, Mungu haitwi tu Mungu peke yake, ni Bwana Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Mungu. Chunguza Agano la Kale.
Bwana Mungu. Ndio.
Kwa nini iseme Bwana Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na katika Yohana 1:1 nasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio.
Bado hujaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Bado hujaamini. Alafu 14 inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Mwili. Amina.
Kuna mwingine tena hapo? Si ni huyo Yesu?
Na
Hapa ni mwingine tena.
nikiongezea sasa hicho kitabu cha Qurani sasa, Surati Al-Imran
Imran.
ambayo ni 3:39, ambapo inasema alipokuwa akasimama chumbani akisali, malaika kamnajia, amekubashiria Yahya atakayekuwa mwenye kusadikisha neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, na ni Bwana na mtaua na nabii wa watu wema. Labda nitafsiri hapa. Alipokuwa akasimama chumbani, ukisoma Biblia inasemekana kwamba kuna wakati mmoja Zakaria alikuwa ni zamu yake ya kufukiza uvumba, kama ishapata na hicho kitabu katika Biblia.
Ndio. Ndio iko katika Biblia.
Sasa akatokezewa na malaika. Amina. Akapewa hizi habari kwamba atapata mwana kwa sababu Zakaria, Elizabeth mke wake alikuwa ni tasa.
Ndio.
Amina, tuko pamoja.
Amina.
Sasa basi hiki kitabu kinaeleza kwamba huyo Zakaria sasa alipokuwa akisali, akihudumu mahali pale, malaika akamnadia, tuseme kamwambia habari. Amina.
Kwamba hakika Mwenyezi Mungu amekubashiria Yahya, yaani amekupatia mwana ambaye ni Yahya.
Ndio. Mwana Yaya.
Ni Yohana Mbatizaji.
Ehe, kabisa.
Yaani anapewa ujumbe kwamba atapata mwana katika ule hali yake ya uzee na hali yake ya utasa kwa mke wake, kwamba atapata Yohana Mbatizaji.
Ndio.
Na tunajua katika Biblia Yohana Mbatizaji alikuja kwa kazi gani?
Ndio. Ndio.
Kama mlivyoanza kwamba Yesu alimbatiza Yohana Mbatizaji akiwa tumbo ya Elizabeth.
Ndio. Ya Mariamu.
Amina. Sasa ndio huyu huyu Yohana Mbatizaji ambaye inasemekana kwamba atakayehakikisha, mwenye kuhakikisha, mwenye kutia saini kwamba kisha neno litokalo juu, kuhakikisha neno litokalo juu, ambayo tunajua neno ni nani?
Ndio. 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 Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ndio.
Amina. Ambaye ndiye atakuwa Bwana na atakuwa ni nabii wa watu wema.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumerudi pale pale.
Ndio.
Kama Yesu ndio unaona tunamuita Bwana Yesu kwa sababu gani? Amina. Ameambiwa kwamba yeye atakuwa
Bwana kabisa.
Bwana kabisa.
Yeah.
Amina. Kwa hiyo ukichanganya ile agano la kale tunaambiwa Bwana Mungu.
Amen.
Sasa ni ufunuo pale inakosekana na watu hawaelewi na hawajapata ufunuo. Na pia yamkini hata watu wenye kitabu hiki ambacho wanakisoma wanapinga, lakini hawana ufunuo.
Ndio. Ehe.
Amina.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimekwambia vitabu ni vingi. Hata hiyo Yohana 1:1 nasema hapo mwanzo palikuweko na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alifanyika nini? 14 anakamilisha, naye neno alifanyika kuwa mwili. Na ndio maana unaambiwa watu ambao bado wanakula damu na mkate wa Yesu Kristo, si hiyo neno ndio chakula, ndio mwili wa Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa kama huyu neno alikuwa wakati wa uumbaji na huyu neno alifanyika kwa mwili, ni nani mwingine tunamtafuta kama si Yesu Kristo? Amina. Tena Isaia 44, hebu soma 44 hapo Isaia. Kuna maneno Yesu anasema mimi ndio wa kwanza, tena mimi ndio wa mwisho. Ufunuo huko akija kikamilisha, inakamilika na Yesu. Hebu twende Isaia 44 44 hey. 44 6.
Kitabu ni Isaia 44 mstari wa 6 inasema, Bwana mfalme wa Israeli,
Ndio. Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu.
mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu,
Hebu rudia hilo neno, zaidi yangu. Hebu rudia hapo.
zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Zaidi yangu hapana Mungu mwingine. Piga Yesu makofi mazuri. Zaidi yangu mimi hapana, hapana kabisa. Anakiri kabisa, anasema hapana Mungu mwingine. Haya, Yohana 1:8. Tumpate huyu. Haya maneno yanajirudia na yanajirudia kumkamilisha nani? Kristo. Ufunuo wa Yohana 1:8.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 8 inasema, mimi ni Alfa na Omega,
Ndio. Mimi ni Alfa na Omega.
mwanzo na mwisho,
Mwanzo na mwisho. Ni nani anayesema mimi ni Alfa na Omega?
asema Bwana Mungu
Asema Bwana Mungu.
aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
Mwenye enzi, Mwenyezi Mungu. Ni nani atakayekuja hapa? Ni Yesu. Amina.
Amina.
Nimekwambia kitabu ni vingi, hata tukianza kusoma moja baada ya nyingine, akiuliza mwingine hapa atanipatia kitabu. Amina. Gundua tupe kimoja. Amina. Nzai dokta. Vitabu Vingi, najua mko navyo.
Msifu Bwana Yesu.
Amina. Leo sihubiri wenyewe, nataka nihubiri na wenzangu.
Yohana 5 45 na 46.
Ehe. Ehe. Soma msomaji, Yohana 5.
45 46.
Soma msomaji. Najua vitabu ni vingi.
Kitabu ni Yohana mlango wa 5 mstari wa
45 46.
45. Inasema, msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayeshtaki ndiye Musa mnayemtumainia ninyi. 46. Kwa kuwa kama mnalimwangalia Musa, mnamwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Hadi Musa aliandika habari za Yesu, na Yesu alionekana wakati wa Daudi ashaondoka.
Najieleza.
Si kitabu kimejieleza tayari. Yaani anasema huyo Musa aliandika habari zangu. Kama basi mnamwamini huyo, mniamini na mimi, kwa sababu huyo Musa hakuandika habari za mwingine, ni habari zangu mimi Yesu. Si hapa anajifunua, lakini kuna kitabu kinasema hiyo siri iliyofichwa tangu zamani. Hebu malizia 27.
47.
Ndio.
Lakini msipoyaamini maandiko yake,
Lakini msipoyaamini maandiko yake,
mtayaamini wapi maneno yangu?
mtayaamini wapi maneno yangu? Ehe. Kitabu ni vingi jamani. Timotheo wa kwanza 3:16. Vitabu ni vingi nawaambia, yaani ukiandika hivi mtu hawezi kuja akakukoroga akakusilimisha jamani. Ni wewe mwenyewe utake. Timotheo wa kwanza 3:16. Wasomaji jamani, mwambie wewe unasahau kama vyote. Hata ndani tutashangaza peji ya kwanza.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16 inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kubwa.
Mungu alidhihirishwa.
Kwa hiyo moja twende taratibu kwa kitabu tunamaliza. Hata kama acha nifungie hapo, wengine watanitafutia. Sababu ukiendelea, naambia ukiendelea sana utamaliza utamu. Si ndio hivyo? Kuna vipindi vingine viko mbele. Wewe jua leo kuwa Kristo ndiye Mungu. Endelea hapo sasa.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Nani huyo?
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho.
Alifanyaje? Akajulika kuwa na haki katika
Roho, akaonekana na malaika,
akaonekana na malaika, akahubiriwa kwa mataifa, akaaminiwa, akachukuliwa juu katika utukufu.
akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Sasa bado tena wataka uje mtu akuconvince akwambie huyu Yesu ndiye yeye, ndiye Roho, ndiye Mungu, ndiye Baba. Basi utangoja sana. Hata haina haja niendelee. Nipatie kitabu cha mwisho kutoka Paulo. Barua kwa kitabu cha mwisho nifunge mimi. Niwaambia kitabu ni vingi. Najua shajaza peji moja, sasa kubali kitabu chako siku nyingine utajaza, si ndio? Amina.
Haleluya.
Haleluya. Basi na mimi napeana kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wake utaanza kuanzia mstari wa 18.
Petro wa kwanza
Petro wa kwanza 1 kuanzia mstari wa 18 nifike 20.
mlango wa kwanza.
Nasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani
Nanyi mfahamu kwamba ndio bali kwa damu ya thamani
ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
yaani ya Kristo, naye
Naye amejulikana kweli tangu zamani,
amejulikana kweli tangu zamani,
kabla haijawekwa Misingi ya dunia. Sasa huyu ni nani?
Tunaeleza kitu.
Nasema kama Yesu alikuwako kabla haijawekwa misingi ya dunia, kabla haijawekwa misingi ya dunia, yeye alikuwako na yeye ndiye aliyetuokoa.
Misingi ya dunia.
Lakini hapo chini nasema alifunuliwa nyakati hizi. Kwa hivyo tunatakiwa tusimuone Yesu wakati wa kuja duniani, bali alikuwa kabla hii dunia yenyewe haijaumbwa.
Ndio.
Sasa huyu ni nani? Kwa sababu alijulikana siku hizo, huyu ni Mungu.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimekwambia fundisho hili unaweza nidharau sana, lakini limefungua wengi kuingia katika dini za kipagani. Fundisho hili tu watu wameteuliwa, wengine wakachanganyikiwa, wakaanza njia panda. Kijana wasema wataka juu. Haya, mpatieni mic. Nimekwambia kitabu ni kingi. Yule aliandika kwa makini. Nakwambia kuna mtu anakuja anakupendua. Hata sijagusagusa wengine kina hata sasa kina wale waacha kwa leo. Hii baki wacha tumalize na kijana ama mama mmoja tumalize naye.
Yohana wa kwanza 1 mstari wa kwanza.
Yohana wa kwanza 1 mstari wa kwanza.
1. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliliona kwa macho yetu, tukalitazama, na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima.
Ndiyo tulilolisikia, tuliliona kwa macho yetu, tukalitazama na mikono yetu ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima.
Linganisha na Yohana 1:1.
Kuna mama mmoja kanisani, nisifungie mama, sije ukasema nimepatia tu wazee nafasi. Kijana ashapata. Kuna mama anaandikwa? Hakuna. Asante. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame. Wapigaji vyombo karibuni, mkaribishe mchungaji ili achukue sehemu hiyo nyingine ya kutamatisha vipindi vya leo mbele yetu. Karibuni waimbaji, wapigaji vyombo, tuharakishe kidogo muda. Unajua napenda kusukumana na muda, nimefundishwa hivyo. Muda ni kijeshi. Haya, twanga vyombo. Piga makofi yako wakati vyombo vinaendelea. Piga makofi.